Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi hichi cha Mbio za Leo. Na leo tumeweza kufika katika maeneo haya ya Kizimkazi, ambapo hapa tutaweza kukutana na wavuvi ambao wana kikundi hawa. Tutaweza kuzungumza nao kuhusiana na swala zima la huu uvuvi. Ni kitu gani haswa? Basi ungana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Huzaima Makame. Hapa mpenzi mtazamaji, tutaweza kwenda kukutana naye kiongozi wa kikundi hichi, ataweza kutuambia kuhusiana na jina lao la kikundi pamoja na kitu gani ambacho anakiendeleza kwa wakati huu. Naam, kwa faida ya watazamaji wangelipenda kujua jina lako pamoja na unatokea sehemu gani na kikundi chenu zaidi, ungeweza kuambia ni kikundi gani?
Jina naitwa Haji Hamis Omar, Kizimkazi Dimbani, na ni mwanachama wa kikundi cha Yarabi Tujalie. Mimi ni kama ni mshika fedha wa kikundi hichi.
Naam, tulikuwa tunataka tujue kidogo kuhusiana, yani utupe mwongozo kidogo kuhusiana na huu uvuvi. Mnaanzia wapi, mnatokea wapi, hadi mnamalizia sehemu gani?
Sie tunatokea Kizimkazi, bandari inaitwa Kiomoni. Bandari inaitwa Kiomoni. Ni vuvi zetu, hatuna tajiri, sie wenyewe tumeanza na kidogo kidogo, mambo kidogo kidogo, kwenda kuvua kidogo kidogo, mpaka hivi sasa ndo tunaendelea na kazi. Tuna boti tu moja inaitwa Umango ya tajiri, lakini haitutoshelezi sababu tumekuwa wengi na tunatumia chombo hicho cho kimoja, na ndo tukataka kupata mkopo wa kweli ili kujiendesha, kupata chombo cha kufanikisha masuala yetu. Na sisi tuko 10 jumla. Sisi hatupungui miaka 5 huko nyuma, lakini ndio hatuna nyenzo, vitu wetu tuwazime tuwazime tuwazime, lakini hapungu miaka 5 huko nyuma tuko pamoja. Uvuvi huu kwanza una msimu.
Mm.
Una msimu wakati wa kusi, mnakuwa mnatega nyavu za wale samaki wanaitwa makanadi, nguru. Kwa mwaka huu haukuwa na neema hiyo, haikuwepo. Ni ulikuwa mwaka mgumu kweli kweli kwa kivuvi.
Mm.
Na wengine watabakia huku ili tusaidiane kutafuta huku na huku, Mungu atujalie.
Mm.
Tukifika ndo tunakaa pale pale mtegoni, tunakwenda baada ya muda anakwenda kuangalia mtu ndani ya mtego, mna samaki gani na tutumie zana fulani. Sasa hivi wamo kole kole, tunavua kole kole. Sasa hivi hamna, leo tumekosa, tunarudi tumekosa, tunakamatana hela ya mafuta, tunaenda mafuta, tunakwenda tena. Leo bwana tumejaliwa sehewa kuvua wengi, tunabahatika kuvua sehewa, lakini tunatulia mtegoni pale karibuni masaa mawili matatu asubuhi, na jioni tunakwenda vile vile tena. Lakini mtego tunategea nyavu hizi hizi kubwa, ndio tunazitega mtego kwa utaalamu wetu.
Aha. Mm.
Tunafanya chumba, wanaranda wenyewe kulala kwenye chumba, sasa ndio tunakuwa tunawavua hao samaki.
Mm.
Pakawa hapa na ishara ya chochote, tunakuwa tunatumia kama muda saa moja tunarudi, lakini kepo ishara ya samaki tunaweza tukatumia masaa 6, siku nyingine tuko baharini hatujarudi.
Enda.
Bavua hili la tatu tunatoka hapa kwenda mbali kisiwa, kuna kisiwa kinaitwa Punguume.
Mm. Mm.
Yani hapo kwa kwenda tu utumie mafuta galoni 2 na kurudi 2, unatumia lita 20 kwa kwenda. Sasa kule ndo tunakuwa tunatega hiyo mitego, na mmoja tushautega hapa, kwa sababu mmoja tushatega leo, sasa hivi uko baharini, jioni tunaenda kuvua.
Mm.
Wengine wanakwenda huko, tunatafuta huku na huku.
Mhm.
Lakini kama sasa hivi chombo hichi ndio tumekalia, ni chombo cha kuwazima tu hapa, tumeazima kwa sababu ndo hatuna vyombo vya kutosheleza.
Mm. Mm. Sasa.
Unafahamu? Sie tunaomba tutimiziwe wajibu wa vitu ambavyo tulivyotaka, tufanyiwe haraka, kwa sababu msimu ndo unamalizikia. Huu ni msimu wa kutafuta, baadaye tutakuja shindwa kulipia kwa sababu utakuwa ni wakati mzito, na ilikuwa tutie nyavu zetu tuelekee mikondoni au kaputi zetu, lakini tunaona mpaka sasa hakuna liwalo hata moja. Ile kamba ya kufungia mbuzi kwenye chombo mondo hamna wala nanga. Na pale siku tunaitwa pale tumekiona kila kitu, nanga zipo, kamba zipo, lakini tunashangaa vitu hivi vimekwenda wapi?
Mm.
Na tuliahidiwa tutapewa mashine spa 40, tukapangiwa thamani ya pesa milioni 25, lakini tumepewa mashine spa 15 yenye thamani ya milioni 6. Hatukupewa ile tulopangiwa hesabu kule benki wapi, ni mashine ya milioni 9.5 spa 40. Tumepewa hii ya 6, lakini mkopo idadi iko pale pale.
Na hatujaviona hivyo vitu, na tumekabidhiwa boti sijui mwezi wa ngapi, ni chombo kitupu. Nimekifanyia ukarabati kwa pesa zangu mwenyewe mfukoni, kwenye kikundi nilikuwa na kambo, sasa hapa na kwanza mmeikarabati, na kama mtaiona mmetundu tatu mmetengeza kwa ajili yangu. Hatujapata jinsi msaada wowote. Sasa ninachokiomba mimi tutizamwe kwa roho ya huzuni, tunaambiwa tunafutwa umaskini, lakini na tumezidishiwa sasa ule umaskini. Na tunataka tutumie vile vyombo, lakini tunashindwa, hamna nyenzo, hamna chochote. Kwa hivyo tutizame wakati ndo huu, tufaidiwe zile zana tulizoziandika, tufanye kazi ili tupate kurejesha hela. Vyombo tumekabidhiwa huu mwezi wa ngapi? Shilingi haijapatikana sababu haviko tayari kufanya kazi vyombo.
Mm.
Ha?
Naam.
Kwa hivyo hayo ndo maoni yangu.
Kama hivyo.
Samaki kupandishwa bei si kupandisha mvuvi.
Mm.
Samaki wanapanda bei kutokana na hali ya utalii. Unajua utalii wanapokuweko wageni, kila hoteli inategemea samaki.
Mm. Mhm.
Samaki inabidi apande bei.
Sasa. Mm.
Huu mwezi wa pili samaki kidogo ameshuka bei kutokana na wageni, hoteli hamna. Sasa hivi unaweza kuona na samaki jodari kwa tunauza kilo shilingi 8,000 9,000.
Aha.
Sasa hivi hapa kilo shilingi 6,000 hamtaki mtu.
Mm.
Kutokana na utalii umemezi hii hamna.
Mm.
Na kama mtasema nyie bwana tunataka kilo 1000, mimi nitakupatieni kwa bei zote nakwambieni.
Mm.
Ile bei ya kilo 8,000, 9,000, 10,000 kilo haipo kabisa.
Mm.
Unafahamu? Kutokana na wageni wanasema wamepungua watu. Lakini wageni wanapopanda mahoteli staff wanataka kula, wageni wanataka kula, kwa hivyo samaki bei yote ambayo utauza na itanunuliwa. Wanajamii inabidi ndio tumuombe Mungu tunapowapata kwa wingi na samaki ndio wanapungua bei.
Mm. Sasa.
Nafahamu?
Ehe.
Akiwa haipo kwa wingi ndio samaki itabidi apande bei. Kwa hivyo pengine inabidi tustahimiliane. Sisi kila kapanda sio wavuvi tunaona raha. Lakini unajua wadogo wadogo walikuwa hawavui wanaumia, tunajua kwamba wanaumia jamaa zetu.
Sasa. Mhm.